Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Na nataka unielewe sawa sawa. Dhiki ya ulimwengu ipo always. Dhiki ya ulimwengu iko pale. Dhiki ya ulimwengu haiondolewi na sadaka. Huwezi kutoa sadaka nyingi ili dhiki ya ulimwengu usikutane nayo. Dhiki ya ulimwengu haiondolewi na kusoma theolojia. Poleni. Hata muwe na PhD za theolojia za Ujerumani karibu na kaburi la Martin Luther, haiwezi kuondoa dhiki ya ulimwengu. Ninyi wachungaji na watawa, poleni. Haisemi ulimwenguni mnayo dhiki Makala, nenda kasome theolojia Makumira. No. Nasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo maarifa ya kupambana na dhiki ya ulimwengu ni moja tu, kujipa moyo. Si kwa kufunga. Hayo makofi hayatoshi, piga yanayoeleweka. Tuna ufunguo mmoja tu wa kutuondoa kwenye dhiki ya ulimwengu, na ufunguo huu si kwa namna nyingine iwayo yote. Tunaweza kuondokana na dhiki ya ulimwengu si kwa kufunga, si kwa maombi ya muda mrefu, si kwa wingi wa ibada, lakini kwa kujipa moyo. Jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo tunataka kuzungumza juu ya kujipa moyo, na kujipa moyo ni kwa sababu pia moyo unaweza ukazimika au ukazimia kwa sababu ya dhiki ya ulimwengu. Na watu walio wengi wamekutana na dhiki ya ulimwengu na wamezimia mioyo yao kwa sababu ya yale mambo ambayo wamekutana nayo. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, haya maarifa ya kujipa moyo yaseme na moyo wako, na washindi wangempigia Bwana makofi. Hayo makofi hayatoshi, pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Katika kitabu cha Nabii Isaya, kile ambacho tumesoma katika kitabu cha Nabii Isaya, Biblia inasema watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu. Sema na moyo wa Yerusalemu ya kuwa vita vyake vimekwisha. Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu. Sema na moyo wa Yerusalemu, na sio moyo wa Yerusalemu. Sema na moyo wa mama fulani aliyeko hapa. Sema na moyo wa mchungaji Makala, nenda kauambie vita vyake vimekwisha. My God, my Lord, my God.